Mambo vipi?
Mambo ni fresh, mambo ni poa.
Mechi umeionaje? Na wewe ndio ulikuwa mtangazaji wetu kule ukiwasimulia wale ambao walikuwa wanatazama kwenye TV.
Mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ilikuwa ni ya ushindani, mechi ilikuwa na spidi na ilikuwa ni mechi ambayo kuna namna ilikuwa na ukubwa wake kwa pande zote mbili. Yanga ndo mabingwa watetezi na inafahamika ubora wake na consistency yake ikiwa imepoteza. Leo ilikuwa anacheza ni mchezo wa 12 na katika mechi 11 ambazo tayari ilikuwa imecheza ilikuwa imepoteza mchezo mmoja tu ambao ulikuwa ni mchezo wa tatu kama sikosea, wakati ligi inaanza, kama sio wa tatu I think kwa Ihefu. Baada ya hapo imecheza mechi 7 mfululizo bila kupoteza mchezo wote. Ligi ilisimama kupisha AFCON. Wanarudi, wanaingia na tension ya kwamba we are the best, nyuma yetu ni nzuri, tunataka tuendeleze pale tulipoishia, tufanye vizuri. So unapata picha ni jinsi gani ambavyo Yanga wanaweza kawa walikuwa na attention na hii mechi kwamba tuhakikishe tunafanya tunachoweza kufanya. Kagera Sugar nafasi ambayo walioko kwenye msimamo wa ligi si nzuri sana. Kivyovyote vile, bila kujali ubora na ukubwa wa Yanga, mawazo yalikuwa ni kupata kwanza alama tatu. Kama ni moja ewala, lakini hawakuwa tayari kupoteza. Wamecheza kwa discipline kubwa sana. Wako nafasi ya 13, walao 13 sasa hivi.
13 baada ya mechi ya leo.
13. Baada ya mechi ya leo, kwa sababu walikuwa chini, wamesogea nafasi kama moja hivi. Kwa hiyo imekuwa ni heri kwao, lakini nadhani walikuja na approach ya kuiheshimu Yanga kwanza, lakini pia wakawa wanahisi kwamba tunaweza kushambulia, tunapohitaji kushambulia tutashambulia. Bahati haijawa kwao, hawajapata goli. Kuna goli walifunga, lakini kwenye marejeo ya picha sasa. Kwenye marejeo ya picha ni goli. Yaani kwenye marejeo ya picha.
Kwenye marejeo ya picha.
Lakini unajua waamuzi ni binadamu na sisi hatutumii teknolojia, waamuzi wetu hawana teknolojia.
Mwamuzi mwenyewe.
Akikaa uwanjani anaona kitu sekunde moja pap pap mara moja. Wao hawakuona hiyo nafasi, lakini unakaa nyumbani unaangalia TV, pata marejeo ya picha na kupa ilikuwaje? Haikuwa offside. Haikuwa bahati yao Kagera Sugar. Kuna nafasi pia walitengeneza Yanga. Kuna moja aliipiga Musonda, ile ilikuwa no way out. Lakini Chalamanda ubora wake kwa sababu ameaminiwa kwenye timu ndio maana yuko kikosi cha kwanza ameifuta, imekaa nje. Yanga wamekosa goli, mechi imeenda bila bila. Na ugumu wa mechi hii utaangalia hata historia yake. Yaani mara ya mwisho kuishuhudia draw ya bila bila kwanza Kagera Sugar na Yanga ni muda mrefu. Sawa, lakini kuna draw ya 3-3 ambayo tumeona juzi ilikuwa na magoli.
Draw ilikuwa ni 3-3.
Si ndio? Kagera walipata magoli, nani walipata magoli Yanga. Na Yanga walikuwa nyumbani. Hawakuwa wageni katika uwanja wa Kaitaba. Yes, kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri kubwa. I hope wadau wa soka, wa mpira, wapenzi wa Simba, wapenzi wa Yanga, wapenzi wa Kagera, wapenzi wa Namungo ambao wanapenda mpira wameenjoy.
Wewe tukio gani ambalo utaendelea kulikumbuka zaidi ambalo umelisimulia katika mechi hii ya leo?
Matukio hapakuwa na matukio mengi yale ya hatari sana, yani unajua yale.
Ni mengi sana.
Lakini kuna namna alikuwa anacheza Pacome wakati mechi inaanza, kuna ile kuchezea mpira, yani sawa unataka kupita, unataka kupiga chenga. Kuna na yeye, kuna namna ana control mpira na uchezaji anafanyaje, anafanikiwa kuondoka. Vilikuwa ni vitu ambavyo vilikuwa vinanipa tension na nilikuwa na enjoy kuona zile move. Na kuna sehemu ambapo yani alifanya kama ana dash hivi. Sasa ile alinipiga chenga hadi mimi. Na nilichokiona mpaka wenzake wote aliwapiga chenga. Alifanya kitu ambacho wenzake hawakutarajia angefanya. Kuna pasi aliitoa, wachezaji hawakuwa tayari, yani hawakufikiri hata kwamba ile pasi anatoa. Hata mimi nilivyokuwa namwangalia sikudhani kama anaitoa ile pasi. Ilikuwa ni kipindi cha kwanza actually. Muda fulani hivi eneo la katikati ya uwanja hapo. Kwa mambo alikuwepo, lakini kuna muda alikula kikoi nani hapa. Alikuwa ameenda kufuata mpira haraka kwa Datius Peter Alex kama sikosei Pacome.
Ndio.
Akaukichezea wapi? Jukwani, watu wana enjoy.
Maudambu dambu.
Yani kwa hiyo kuimba kupokezana, kawapiga matobo wenzie, akamwambia ah brother naomba na kidogo chezea, na hiyo ndio mpira.
Bwana, tuheshimiane.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kutuambia leo hii maudambu dambu leo hayakuwa mengi sana.
Haikuwa mengi sana, lakini kinaniuma. Unajua moja kati ya vitu ambavyo huwa napenda watangazaji mpira ni kusimulia goli. Ni mechi kisha bila goli. Sawa, inawezekana ilikuwa imechangamka, wanapishana inakimbia, lakini kama goli hamna
Hata la jioni tu hakuna.
huwa inakuwa ni mbaya. Haifurahishi sana. Kuna sababu mechi ilikuwa nzuri, lakini kuna kitu kizuri zaidi ambacho sasa mimi binafsi nakuwa nakitamani, lakini sijapata. Sijapata.
Pengine kabla ya mechi hii ulichokuwa unakitamani zaidi ni goli tu ama kuna kitu kingine ambacho ulikuwa unatamani ukisimulia ukisema lakini hujakiona kitokee?
Kabla ya goli kwanza nilichokuwa natamani ni mchezo kuwa mzuri, kwa sababu unajua ili utangaze vizuri inatakiwa mechi iwe nzuri. Hakuna kitu kinaboa unapotangaza mpira na unaweza ukasinzia kama timu zimepoa, Hazichezi. Kwa hiyo wewe unafanya kila kitu ile mechi, mtu akaa nyumbani anasema kwa nini niangalie mechi? Hachezi vizuri. Okay, labda nimsikilize Mwakalobo tu. Namna anavyosimulia hizi pasi hizi inaweza kuwa zina raha yake. Lakini cha kwanza kwa nafikiri mchezo tuliouona uwe vile na ndivyo ambavyo ukawa. Mengine ni ziada tu, mechi ilikuwa nzuri. Simply ilikuwa nzuri. Yeah, challenge ilikuwa kubwa.
Umemzungumzia Pacome tayari. Mchezaji mwingine gani ambaye amekuvutia hapo uwanjani wakati unatangaza mechi, ulikuwa ukimtaja mwenyewe unasema ya?
Leo ni kusema kumtaja mchezaji mmoja tu.
Hata wawili watatu tutajie.
Yani leo, unajua leo hapakuwa na yale ya mtu mmoja mmoja mafundi mengi hapana, lakini yani kuna vitu naona
Kuna mtu kama yao alikuwa anapanda anashuka.
Lakini alipanda akawa hana madhara. Yaani unatakiwa upande ulete vitu ambavyo vinatisha. Kukaa hakuna sana yale movement ambazo zinatisha tisha. Anapanda yes.
Hivi ni yeye ndo alikuwa na madhara ama mipira ambayo alikuwa anapiga ndio haifiki sehemu sahihi?
Kuna ile unasema mtu akiingia kwenye box aidha ukamchezea hata faulo au atoe pasi ambayo ni clear kabisa, hii mtu unasema yes. Kwa hiyo hizo hatukuziona sana. Lakini alipeleka mitungi kadha kadha ambao unakuta imetua Kagera wameondoa. Imetua Kagera wameondoa. Kwa hiyo ilikuwa nzuri. Walicheza timu zote mbili, kuna namna nilikuwa nimebahatika kukutana na wachezaji kadhaa wa Kagera hapa. Nasema tuliheshimu Yanga, tunaijua. So inawezekana pia hata Yanga kushindwa kufunga ni matokeo ya wao kuwa na discipline kwenye ulinzi, uchezaji wao, lakini walikuwa na uwezo, wanasema tungefunguka labda magoli yangekuwepo, wao wangefunga na yani wangefungana. Kwa sababu nafasi wao waliziona pia za mashambulizi, wakasema kuna mahesabu ambayo tulikuwa tunakosenye, tumepoteza nafasi mbili. Yeah.
Kuna nyota wape nadhani sasa hivi wameingia mdomoni kwako. Mmoja wapo ni Guede, mshambuliaji huyu wa Yanga.
Guede ni mchezaji mzuri, kwa nilivyoona ni mchezaji mzuri. Yaani ni wale wachezaji ambao kama forward na huduma zikawa nzuri kwenye kufanya mashambulizi, anakufanyia kitu. Kuna Eda aliipiga pale naye, yani kama kamlipa Musonda vile. Sasa unajua vile vichwa vipigwi tu. Yaani hawezi katoka cross kule, ile cross alitoa ni Pacome I think. Pacome yes. It was cross, ilikuwa ni cross no. Free kick. Yaani aliunganisha Guede ule mpira. Yaani ulizidi vipimo kidogo tu. Sasa upigaji ule wa kichwa ni alert ule, unakwambia huyu mtu huyu. Isije mipira ya juu mkazubaa. Yaani isije mipira ya juu mkazubaa.
Alivyo height yake nini inamruhusu kwa ile
Ana hiti nzuri. Joseph Guede na Nadu.
anadu nadu.
Mwa Ivory Coast anaitwa Nadu, GN Nadu. Majina matatu. Mimi napenda majina matatu. Mwa Ivory Coast naye.
Wakati unayataja yote matatu.
Mwa Ivory Coast naye ametoka Uturuki. Yeah.
Unataka kutuambia pale mguuni upo vizuri kabisa.
Ana kitu. Na wewe unafikiri Gamondi mpaka unajua sawa walikuwa nao kambini wame train wamefanya, lakini hii ni mechi ya kushindana, mechi muhimu, alama tatu unahitaji, unamuingiza kwenye mechi. Maana yake anaaminika, ana kitu, yani kuna kitu.
Umemuonaje pia nyota mwingine huyu ni Gift Fred Kitasa hiki?
Gift Fred ni beki mzuri sana, lakini kuna momenti ambazo kuna wakati anapoteza umakini. Ni pale ambapo anahisi huu mchezo tumeutawala, huu mpira uko kwetu. Yaani kwa kuna zile incidents zinatokea mpira ukipotea tu hata dakika moja, sijui nani. Yaani kuna muda huwa ana feel comfort kwamba sisi tuko salama sisi, yani lakini anafanya kosa ambao kuna matukio kama mawili hivi alikuja kushtuka, anafukuzana na mpira, anafukuzana na mpinzani wake. Kwa sababu mwili wake haukuonesha kwa yuko tayari ku defense. Lakini anashtuka. Lakini kuna mpira mwingine ulikuwa unaenda huku, anayeangalia mpira huku kulia ni kusini, huku kaskazini. Sasa ulikuwa unaenda kaskazini mashariki mwa uwanja mpira. Walimtambuka papa kichwa kuja kumsaidia kukata tamaa kufuata mpira kwenda kuhakikisha kwamba anammalizia Chirwa kule kule. Akaenda akacheza mpira ukaenda nje. Wakabadi wakaswitch wenyewe, akata nafukuzia kule. Dickson Job akawa anasogea kwenye box huko kuhakikisha kwamba kunakuwa sawa. Lakini vinginevyo ni mzuri, ni beki mzuri sana, amefanya kazi nyingine nzuri sana. Lakini ndio hivyo vitu vidogo ambavyo ukikutana na forward ambaye yuko makini kabisa, ni watu wako makini wa daraja ya juu, lile kosa ukilifanya hawajakuacha. Unabaki na lawama, utagombana na ndugu zako tu.
Sawa, sawa, tumalizie. Kwa kumalizia, unadhani ule utamu wa mechi ambao unasema wewe hujauona umesababishwa na kitu gani?
Mechi ilikuwa tamu. Yaani nilichokuwa nataka mimi cha ziada ni goli tu kwangu ili kufurahi zaidi, lakini mechi ilikuwa nzuri. Mechi ilikuwa nzuri, haikuwa mbaya. Yeah.
Bwana, asante sana.
Shukrani.